Bana, acha nikwambie kwamba leo nimemvamia ndugu yangu Dr. Kavigwa ambaye unamfahamu kwa jina hilo, lakini mimi namfahamu kama Moto Machi, wakati huo anafanya muziki wa Bongo Flava. Sasa nataka kuelewa imekuwa kuwaje akaswitch kutoka kwenye game mpaka kwenye kwenda kufanya biashara za masuala kuuza dawa za tiba asili kwa Watanzania. Nimeona sio mbaya. Bwana Dr. vipi?
Ah, safi bwana, vipi?
Harakati ni aje mzee?
Shwari kabisa.
Hatuonani bwana.
Ah, poa kabisa, nipo ndugu yangu.
Nataka tupige story kidogo bwana, nimetoka kila nikiulizia Moto Machi naambiwa hatumjui.
Kweli kabisa, ni muda sana.
Muda sana nikasema sasa hii ni time ya kuja kupiga story na wewe bwana, kwa sababu asante sana sana.
Naam. Karibu karibu.
Bwana, nimepata shida sana baada ya kushuka Tegeta, nauliza jamani, namtafuta ndugu yangu Moto Machi, msanii wangu, muda sana tujaonana.
Naam, naam. Naam, naam.
Niambia bwana, huyo mtu hatumjui.
Hatumfahamu.
Na waonyesha picha, wananiambia bwana, huyu sio, huyu anaitwa Dr.
Kweli.
Kavigwa.
Naam, naam, naam.
Nikashtuka kidogo. Kwanza habari za siku ndugu yangu, maisha vipi?
Bwana ni njema sana. Mazuri sana.
Tunakumbukana lakini kwa faida ya watazamaji, mimi naitwa Modizo.
Ah, sana sana.
Wakati huo niko na harakati zangu na bado naendelea na harakati zangu. Huyu ni kijana mwenzangu ambaye tulikuwa tunasapotiana. Yeye anafanya mziki, mimi niko kwenye utangazaji. Analeta kazi, tunaipushi kwenda mjini. Harakati zikoje lakini?
Bwana harakati namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bado tunaimba kweli?
Ah, kwa sasa hapana, hapana. Tumesimama kidogo.
Kwa hiyo umeua Moto Machi, sasa hivi ni Dr. Kavigwa.
Naam, kwa sasa nafahamika kama Dr. Kavigwa. Naam.
Kaka, ilikuwaje? Mashabiki zako wataka kufahamu hapa, ilikuwaje ukaamua uswitch kutoka kwenye muziki mpaka huku uliko sasa hivi?
Ah, kwanza kabisa nilikuwepo ni mtu ambaye napenda sana mziki na napenda sana kuimba, na kulingana na shughuli zangu za mziki ambazo nilikuwa napenda na ndoto zangu ndo zilipokuwepo, nilipata changamoto moja ambayo siwezi kuja kuisahau.
Ehe.
Na kupitia changamoto hiyo ni kwamba niliingia studio katika hali ya kufanya kazi ambayo nilikuwa naipenda tena sana.
Sawa.
Nilipata changamoto hiyo ya kifua, yani nilikuwa ni mtu ambaye nakohoa sana, yani hata nikiwa naimba ile sauti haitoki na kwa inakwaruza sana.
Na mziki watu wanataka kuona sauti inatoka. Kwa kama hauna sauti huwezi kufanya mziki. Baada ya changamoto hii nini kiliendelea Dr. Kavigwa?
Baada ya changamoto hiyo, kwanza nilisimama kufanya ile kazi ambayo nilikuwa nataka nifanye rekodi. Ikabidi nianze kujihangaikia katika hali ya afya na kujitibia pia.
Sawa.
Ila katika hali ya kujitibia nimeweza kukimbia huku na kule, nikatumia kila aina ya dawa aina mbalimbali, lakini nimepoteza kama 600,000 katika hali ya kujitibia kifua tu.
Kuhakikisha unakuwa sawa.
Naam, lakini katika hali ya kujitibia nimegonga mwamba, 600,000 imepotea, lakini sijafanikisha. Nikafikiria kitu kimoja, ndugu zetu au wazee wetu walikuwa wanaishi miaka mingi kwa sababu ya tiba asilia.
Sawa sawa.
Katika hali ya kufikiria zaidi pia nikajibidi hebu ngoja niingie katika hali ya asili niweze kupata dawa ya asili ya kutibu kifua.
Ukaingia sasa upande wa pili.
Naam, nilipoingia katika upande wa pili ikabidi nipate dawa moja inaitwa Uzima Kifua Syrup Plus.
Hiyo dawa hiyo.
Hiyo dawa iliweza kunisaidia tena sana sana. Na baada ya kunisaidia, huwezi amini, ilikuja kunisaidia kwa shilingi 7,000 tu, nikapona kabisa kifua changu.
Ukiachana na zile 600,000 hospitali hii, mara umepiga x-ray, mara hivi ukaja kupona kwa shilingi 7,000 tu.
7,000 tu, 7,000 tu. Na mpaka watu wengine hawakuamini kama nimepona. Mtu akiniona niambia bado upo, naambia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala nisaidia pia kulingana na jinsi ambavyo nimehangaika, lakini nimekuja kupona kwa shilingi 7,000 na kwa dawa ya asili tu ambayo ni ya asili, haina chemical yote ile.
Kwa baada ya hapo Dr. Kavigwa, baada ya kuona umepona tatizo lako la miaka miwili mitatu kwa dawa shilingi 7,000 ukaamua ujiingize rasmi kwenye utafiti au?
Naam. Naam, ikabidi nijiingize rasmi katika utafiti na katika hali ya kujiuliza na nafanyaje ili niweze kupata kitu hicho au niweze kuwa nacho na kuwasaidia baadhi ya wananchi ambao wanateseka kama nilivyoteseka mimi. Kwanza kabisa nikaja nikafikiria na kuumiza kichwa, nikapata kumbukumbu moja ya miaka mingi fulani iliyopita nyuma. Kumbukumbu hiyo nakumbuka mzee wetu sisi alikopo ni mtu ambaye anawasaidia watu hasa kiafya.
Sawa.
Na katika hali ya kusaidia watu, yeye alikopo ni mtu wa tibabu ambayo anaoteshwa, yani mtu wa kuota.
Yaani akilala dawa hii itamsaidia mtu huyu mguu na mtu anapona kweli.
Naam, anaweza kalala mzee wetu akaota kwamba fulani tatizo lake labda ya mgongo, nikichukua dawa fulani na dawa fulani nikampatia akachanja au akanywa, hakika anakaa vizuri, haichukui siku tatu. Ndani ya siku moja ukishachanja dawa yako unakaa vizuri kabisa.
Sawa.
Na mimi kupitia hali ile ikaanza kunisogelea kidogo kidogo kipindi nipo na masuala ya tiba au ninafuatilia tiba. Asili ile ilikuja ikashika mwamba na ikashika nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ikafikia wakati nikilala Naelekezwa kwamba bwana, dawa fulani inafanya vizuri, chukua hii na hii, ukifanya hivi itakuwa ni nzuri zaidi.
Sawa.
Na kupitia huduma zangu ni huduma ambazo ninaota, yani naweza nikalala nikaamka asubuhi nikapata habari kwamba ukichukua labda kitunguu swaumu, ukachukua karafuu, ukachukua na asali, ukimpatia mtu na ile asali mbichi, basi hakika inaweza ikamsaidia katika swala la kifua.
Mpaka sasa Dr. Kavigwa tayari tuna sehemu yetu ya biashara, tunawauzia watu wenye shida mbalimbali dawa za asili kwa bei nafuu zaidi. Baada ya kuona ndoto kutimia, sasa hivi wananchi ambao walikuwa wanakufahamu wewe kama shabiki yao wamekupokeaje sasa?
I say, kwanza wengi walikuwa wanashangaa sana. Wengi wanashangaa na wanaokuja wananikuta hapa wanajiuliza maswali. Leo hii unaitwa Dr. Kavigwa na tulikuwa tunakufahamu kama Moto Machi. Naambia ni kweli, na kwa sasa tunasaidia jamii na tunasaidia wananchi kwa sababu tuamini kwamba na tiba asilia pia zinafanya vizuri na ni wengi ambazo zimewasaidia. Kama mimi nilivyokuwa nateseka sana na hata imani hiyo ya kuingia kwenye tiba nilikuwa sina.
Sawa.
Ila baada ya kuumia na kuteseka nikaja nikaponea kwa shilingi 7,000 tu kupitia dawa ya asili. Basi nikaona na mimi niwe moja kati ya watu ambaye anaweza kuwasaidia wananchi wengine ambao wanateseka na maradhi mbalimbali.
Sasa Dr. Kavigwa, kuna mtu yuko Musoma, yuko Kagera, Morogoro huko, anahitaji sasa kuona na yeye anasaidia familia yake kwenye matatizo ya kifua, mgongo kuwaka moto, sijui miguu kufanyaje, UTI sugu, watoto hedhi hazikai vizuri, mume wake tendo aliendi sawa, anakupataje sasa?
Kwa mtu ambaye yuko Musoma, huwa tunamsaidia kwa urahisi sana. Kwa mfano, yeye yuko Musoma, kwanza kabisa anatupatia namba yake ya simu, anakaa eneo gani, mtaa gani, au kituo chake cha basi ni sehemu fulani.
Sawa.
Na baada ya kupata hicho kitu, tuna uwezo wa kumwagizia mzigo popote alipo na akaupata kwa urahisi zaidi, na hawezi kupoteza mzigo wake, bali utafika salama kabisa.
Sawa. Na wanakupataje sasa ambao wanaitazama CMB Bright TV sasa hivi, wana changamoto hizo za jirani yake, yeye mwenyewe, mwanaye, mkewe, anahitaji dawa kutoka kwa Dr. Kavigwa?
Huwa nina namba za simu, naweza nikataja namba yangu ya simu akawa nayo, na 0748 25 6334.
Sawa.
Hiyo ni namba yangu ambayo ukinitafuta muda wote inapatikana. Na
Dokta, sasa hivi umekuwa dokta na muda mwingi unahudumia jamii, unapata nafasi ya kusikiliza hata muziki?
kwa kweli nafasi hiyo huwa nakosa, kulingana na watu wengi ambao unakuta wananipigia simu, maana kwa sisi vijana au kwa vijana aina mbalimbali, wengi wana changamoto nyingi tena sana. Kwa mfano, naweza nikawa nimetulia labda ofisini na wahudumia baadhi ya watu, alafu akaja mtu ananiambia, bwana mimi na tatizo labda nimejichua sana. Na katika hali ya kujichua pia nina mke wangu, na huyu mke wangu hawezi kufurahia hata tendo kwa sababu nikiingia mara moja siwezi kuendelea.
Sawa.
Sasa hao tuna bidhaa zetu ambao huwa tunawapatia na zinawasaidia sana. Kwa hiyo nakuwa niko busy sana, hata muda wa kusikiliza mziki kwa kweli huwa nakosa kabisa.
Lakini dokta, bado una mapenzi na wanaofanya muziki wa kina Kiba, Diamondplantnumz, ambao wao wamekuwa mabalozi wakubwa wa muziki wetu.
Ni kweli na ni mpenzi sana wa wasanii, napenda wasanii aina mbalimbali, napenda muziki aina mbalimbali, lakini katika hali ya kupenda na huwa unajua kuna kitu huwa kiko mbele, ambacho kiko mbele sana kwangu mimi huwa ni tiba, lakini katika swala la starehe, pindi ambapo sipo ofisini, labda nimetulia na refresh na nasikiliza nyimbo ya msanii fulani, namsikiliza msanii fulani, huwa nasikiliza kwa tofauti tofauti, lakini muda mwingi sana niko busy na swala la tiba sana.
Sawa. Dokta, ukiwatazama baadhi ya wasanii, mfano ukimtazama Harmonize jinsi alivyo na nini, wewe kama dokta unafikiri anaweza kuwa na changamoto gani?
Naam. Mtu kama Harmonize nikimtazama moja kwa moja kabisa nakuja kuona kuna tatizo la uzito katika mwili wake, kwa sababu ninavyotazama jinsi alivyo, mazoezi anavyofanya, mziki anavyofanya, ni msanii mzuri tena sana na pia anafanya vizuri mno, ila katika jambo la kwanza kabisa ni kupunguza mafuta aina cholesterol.
Kwa hiyo dawa hizo zinapatikana hapa ili tuweze kumface Harmonize ashuke kidogo.
Na hizo huduma zinapatikana tena sana, na akiitumia ina uwezo wa kupunguza uzito kiasi, ikampunguza mafuta. Ina maana kwamba baada ya kwenda gym kupiga mazoezi sana, kuchoka, kufanyaje, hiyo dawa inaweza kumpunguza ikabalance, yani tumbo linakuwa dogo, alafu kifua kinabakia kimejitenga. Naam, yote hayo ni kwa nini?
Kwa sababu ya kuondoa yale mafuta, kubalansi, anakuwa na mwili wa kawaida. Hivyo basi jambo la kwanza kabisa nikionana naye kwa mfano, naam, naweza nikampatia product ambayo ni nzuri tena sana, inayosifika kwa kupunguza uzito.
Harmonize.
Hiyo itamsaidia sana sana.
Mimi Dokta bwana, sina swali lingine zaidi na zaidi ni kutakia kila la heri kuihudumia jamii, kwa sababu moja ya huduma za kijamii ni kama hizi ambazo unatoa, na tunaamini sheria inakufahamu, unafanya kazi kwa utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, na wananchi najua wa maeneo haya ya Tegeta wamekupokea kwa uzuri zaidi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu wamenipokea vizuri na tunafanya kazi vizuri na tunatambulika na tunalipia mapato TRA, tumezisajili bidhaa zetu BRELA wanatufahamu. Hivyo basi tunapaka leseni za biashara. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya kazi yani kwa uhakika. Yani si kufanya kazi kwamba unafanya kazi unakula peke yako hata serikali hawakufahamu, hapana. Hiki si kitu kizuri. Kuna barabara zinajengwa, kuna madaraja yanajengwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi ambavyo vinatakiwa na sisi kama Watanzania tuweze kutoa mchango wetu katika barabara, madaraja, kulipia mapato, kutoa ushuru, mambo yaweze kwenda vizuri. Naam.
Bwana, mimi moja kwa moja na waachia nyinyi wa Tanzania ambao mna changamoto mbalimbali. Kumbe unaweza kuwa unafanya kitu kingine, mwisho wa siku ukamove kutoka kwenye ulichokuwa unafanya ukafanya kitu kingine. Wapo waliomfahamu kama Moto Match, sasa hivi ana heshima kubwa sana maeneo haya ya Tegeta kwa sababu anaisaidia jamii kwenye masuala ya matibabu. Mwenye changamoto ya bawasili, changamoto ya PID, una changamoto yote ya isugu, una changamoto ya kifua, una changamoto sijui kichwa haina akili, changamoto ya unene, wewe fika hapa kwa Dr. Kavigwa, anapatikana Tegeta kwa Ndevu. Ukishuka tu hapo kuna barabara mkono wako wa kushoto huo huo ambao unashuka, basi utaingia barabara hiyo, au uliza kwa Dr. Kavigwa, duka la dawa la asili, utakuwa umefika. Hii hapa ni Live Talent kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Modizo. Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.